Wakati pirika pirika hapa Tanzania zikiwa zinaendelea, mambo mengi kweli yakiwa yanaendelea kwa siku za hivi karibuni, lakini kubwa zaidi ikiwa ni Mapinduzi Cup ambayo yanaendelea pale Zanzibar. Vilabu vinne kutoka hapa Tanzania, Simba, Yanga, Azam na Singida Big Stars wakiwa wanachanga karata zake pale. Michezo miwili tayari zimeshachezeka kwa timu zote mbili na zingine leo zikicheza mchezo wao wa tatu, lakini bila kusahau stori mbalimbali za usajili zikiwa zinaendelea kuvuma hapa Tanzania. Augustine Okrah, Karabaka ambao wamesajiliwa kwenye kikosi cha Simba na mambo mengine mengine kweli yakiwa yanaendelea kuendelea, lakini bila kusahau pia AFCON ambapo timu ya taifa ya Tanzania imefuzu kule Ivory Coast, lakini wakiwa wametoka hapa Tanzania kwenda kuweka kambi pale Misri, na stories zikiwa watu wanajaribu kuzungumza nani ambaye ameacha, huyu alikuwa anastahili, lakini huyu alikuwa hastahili. Stories zikiwa zinaendelea kuzungumzwa. Jana rais wa kikosi cha Young Africans Engineer Hersi Said ameposti picha ambazo alipata mwaliko kwenye kikosi cha PSG, akisema alialikwa na rais wa klabu hiyo ya PSG Nasser Khalifa kwenda kushuhudia mchezo kati ya PSG na Toulouse, mchezo ambao uliisha kwa PSG kuibuka na ushindi wa goli 2-0. Imekuwa ni story kubwa ambayo imetrend sana leo, picha mbalimbali zikiwa zinazunguka zikimuonesha rais wa kikosi cha Young Africans akiwa kule Ufaransa, makao makuu ya PSG, akionekana na baadhi ya wafanyakazi, ile bodi ya juu kabisa ya PSG, lakini akionekana na nyota mbalimbali wa kikosi cha PSG. Rais mwenyewe wa PSG Nasser Khalifa ameonekana akiwa amepiga picha na Engineer Hersi, lakini pia wachezaji kama KYLIAN MBAPE ameonekana akiwa amepiga picha na PS na Kamil ambaye ni rais wa kikosi cha Young Africans, engineer huyu, lakini pia Achraf Hakimi na mastaa mbalimbali. Story kubwa imekuwa ikizungumzwa kuanzia mchana wa leo, na afisa habari wa kikosi cha Young Africans Ally Kamwe, baada ya matukio hayo yote kutokea, aliweza kutoa posti ambayo ilikuwa na maelezo makubwa sana akimsifia rais wa kikosi hicho. Lakini baadaye kuna ile story ambayo ilikuwa inazunguka ikiwa inaonyesha yuko KYLIAN MBAPE na Engineer Hersi Said akisema mwaka huu kuna watu watasajili mabeki 10, lakini pia na golini atakaa Ayubu. Hizi ni story ambazo zimetrend baada ya rais wa klabu ya Yanga kuposti picha ambayo inaonesha yuko makao makuu ya kikosi cha PSG. Ikumbukwe tu rais wa Yanga ni mwenyekiti wa vilabu barani Afrika, lakini Nasser Khalifa ni mwenyekiti wa vilabu pale barani Ulaya. Watu wanakuambia wamekutana brain za mpira Afrika na brain ya mpira pale barani Ulaya.